Mamlaka na nguvu zote, jina la Yesu. Umekuwa kwetu Mungu Baba, umekuwa msaada, umekuwa kimbilio, faraja, umekuwa tumaini, umetenda zaidi ya akili zetu. Ni saa nyingine tunalitukuza jina lako tunapoipandia madhabahu yako. Tutakase, tuoshe, tufinyange na kutukarabati. Sema nasi waziwazi, tuko tayari kukusikia. Tunajiatamisha chini ya mkono wako tukiamini Mungu upo na unaweza. Asante kwa kuwa umetupa kibali cha kuweza kuwa na uzima na uhai siku ya leo, ambayo sio haki yetu wala stahiki yetu, ni neema, ni huruma na upendeleo wako. Tujalie kuyafanya mapenzi yako katika siku ambayo Mungu ni zawadi iliyotoka kwako, ili usijute kutuongeza siku katika maisha yetu, bali ukafurahi pamoja nasi tunapoyafanya mapenzi yako. Katika damu ya Yesu na jina lako tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen.
Amina.
Tunaendelea na somo letu lile ambalo lina maneno yenye kichwa kinachosema mambo unayopaswa kufanya mwishoni mwa mwaka yatakayokupelekea kuwa na mwanzo mwema ama yatakayokuwezesha kufanya mambo ya kupasayo mwanzoni mwa mwaka. Nilikwambia uko ushirika wa karibu kati ya namna unavyomaliza mwaka, mahali ambapo pana mlango wa kukuingiza kwenye mwaka mpya na maendeleo ya mwaka mwingine. Na ndio maana hatutamani unapoingia mwaka mpya uingie ukiwa umenyong'onyea, mnyonge, ukiwa na nafsi iliyoinama, umechoka. Tunatamani uingie kwa kishindo, ili unapoanza uanze kwa bidii na kwa namna ambayo itakupa hamasa ya kuingia mwaka mwingine ukiwa na nguvu na tumaini kwa ajili ya Bwana, kwamba aliyekupa majira mengine anaweza akafanya lolote. Tulianza mahali na tumeenda mahali, lakini kwa sababu ya muda wangu ninatamani nisogee. Tulifika mahali tukasema, inawezekana mwaka uliopita haukuwa mwema sana kwako. Kuna mazingira ulipitia, kuna namna ulikutana nazo, na tukasema jifunze kumshukuru Mungu unapopitia mazingira magumu. Yaani bila kujali mwaka ulikuwaje, jifunze kumshukuru Mungu unapopitia kipindi ama mazingira magumu. Tuliainisha vitu kadhaa, lakini leo nilitamani nianze na hii ajenda ambayo hatukupata muda kwa sababu muda ulikuwa umetuishia. Tuanzie hapa kwenye kitabu cha Ayubu. Watu wa Sinza watakuwa wanajua tulianza hiyo kona na wenyewe kwenye kona yao jana. Kwa kama ulikuwepo jana kwenye semina, nina hakika kuna kitu cha ziada utapata hapa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 14 mpaka ule wa 22. Lakini ili upate picha vizuri, nitaanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, nitaruka nitaenda wa 14, ili angalau kile nitakachokuwa ninakisoma kwenye mistari ya 14 ujue kimetoka wapi. Ayubu mlango wa kwanza, nitasoma mistari mitatu ya kwanza, alafu nitaruka nitaenda wa 14 mpaka wa 22. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Inatajwa sifa yake ya kwanza ya mahusiano yake na Mungu, maisha yake ya utakatifu, ya uchaji, maisha yake ya uelekevu mbele za Mungu. Sifa ya kwanza. Ninapenda Ayubu anatambulishwa kwa sifa ya kwanza iliyo njema mbele za Mungu. Sijajua kwako tukikutambulisha tunaanzia wapi. Angalia jambo la pili, mstari wa pili. Kisha walizaliwa kwake wana saba, binti watatu. Anatambulishwa kwa habari ya uzao aliokuwa nao. Alikuwa na vijana wa kiume saba na mabinti watatu. Kwa hiyo jumla Ayubu alikuwa na watoto 10. Sifa ya kwanza ni utakatifu. Sifa ya pili ni uzao ambao Mungu alimbariki kuwa nao. Sifa ya tatu ambayo watu wengi wanatamani iwe inaanza kwenye maisha yao, kwenye utambulisho wa Ayubu imekuwa ni sifa ya tatu. Anasema mali yake nayo yalikuwa. Sasa natamani kama unaandika hivyo vitu viandike, kwa sababu kule chini tutavifafanua. Moja, kondoo 7,000.
Kondoo 7,000. Unaposema kondoo 7,000 sio kundi dogo, yaani 1,000 ziwe 7 sio kundi dogo, sio hela. 7,000 ilikuwa ni kondoo. Piga picha la hilo zizi lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Kondoo 7,000. Mbili, na ngamia 3,000. Ngamia 3,000, mali za Ayubu. Anasema na jozi za ng'ombe 500. Kusema jozi manake 500 mara mbili manake ilikuwa ni 1,000. Hawa ni maksai, wale ng'ombe wa kukokota lile jembe la kulimia. Walikuwa jozi 500. Na punda wake, manake punda madume hayakuhesabika, yalikuwepo, lakini hapa ametaja punda wake 500. Taka uone mali alizokuwa nazo Ayubu. Na watu wa nyumbani wengi sana. Hapa anazungumza wafanyakazi waliokuwa wanachunga kondoo, ngamia, ng'ombe, punda, wanalima, wanashughulika na usafi. Anasema wengi sana. Sasa anaainisha kitu hiki, anasema basi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki, Sasa hii sentensi kwenye tafsiri ya neno imeitafsiri vizuri sana. Nataka nikusomee huo huo mstari peke yake wa tatu. Hiyo mistari mingine haina shida. Nataka mstari wa tatu nikusomee kwa tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno ilivyomuainisha Ayubu. Ayubu 1, huo mstari wa tatu peke yake. Anasema hivi: naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 za maksai. Sasa unaona hapa ameainisha kabisa maksai. Na anasema na punda 500. Tena alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Unaiona hiyo sentence? Anasema tena alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Tuendelee. Anasema alikuwa mtu mkuu sana miongoni mwa watu mashariki, miongoni mwa watu wa mashariki. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine tungeweza kusema Ayubu alikuwa ni miongoni mwa matajiri sana mashariki ya mbali. Kwa hatuzungumzi mtu wa kawaida, na nitakutahadharisha baadaye, nitakueleza vizuri, usiangalie thamani ya ng'ombe sasa na ya kipindi kile cha Ayubu. Ni tofauti kabisa. Thamani yake ni tofauti kabisa. Mtu ambaye alikuwa na ngamia kipindi kile alikuwa ni mtu tajiri mwenye uwezo. Uwezo ukamkuta kila mtu alikuwa na uwezo wa kununua ngamia. Sasa Ayubu alikuwa na ngamia 3,000. Hebu angalia na hiyo idadi ya ng'ombe, kondoo na kila kitu alichokuwa nacho. Sasa ukilinganisha kwa bei ya sasa hivi, bado thamani yake inaweza ikawa kubwa, lakini haifananishwi na hadhi yake ya kipindi. Yaani tukithamanisha na thamani ya hadhi ya kipindi kile ni tofauti, ni vitu viwili tofauti sana. Kwa sababu hivi vitu alivyo navyo kwa thamani ya uhalisia wa bei ya sasa hivi anaweza kawa ni mtu wa kawaida. Lakini ukithamanisha kwa miaka iliyopita thamani ya ngamia ya miaka ile ukailetea thamani yake ya kipindi hiki, ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tungeweza kusema Ayubu alikuwa miongoni mwa watu walioweza kuwa wanaitwa mabilionea, watu wenye uwezo na uchumi mkubwa sana. Sasa hebu tuende mstari wa 14 ambao ndio niliokuwa nimeulenga sana katika mtiririko wa somo langu. Angalia mstari wa 14, anasema, nianzie mstari wa 13. Ilitukia siku moja hao wana na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Nilichotaka usikitazame kwa jicho jepesi ni kile cha kwanza. Anasema ilikuwa siku moja. Hebu wale ambao huwa wanapenda kumfuatilia mwalimu, sema tena siku moja. Siku moja inaweza ikawa ni mwanzo mwema kwenye maisha yako, ikakutengenezea historia ya kicheko. Lakini siku moja kwenye maisha yako inaweza ikakubadilisha ukawa ni mtu usiyefaa kabisa. Na ndo maana ni muhimu sana kuithamini siku moja ambayo Mungu amekupa. Wewe uliyepata neema ya kuiona tarehe 13, ni siku moja inayotosha kuweza kuwa mtu wa namna ya nafasi ambayo Mungu anaweza kujisifia, ama unaweza ukawa ni mtu mbaya kiasi ambacho kila mtu chini ya jua akakuona si mtu unayefaa. Siku moja.
Kwa siku moja inaweza ikabeba wema, siku moja inaweza ikabeba ubaya. Siku moja inatosha kabisa kukufanya wewe uwe mtu wa kipekee, mtu maalum, mwenye heshima, lakini siku moja inaweza ikakuondolea heshima yako. Na ndio maana kila unapopata neema ya kuiona siku nyingine kwenye maisha ya kwako, jifunze kuitumia vizuri hiyo siku moja. Ni siku moja tu inaweza ikabadilisha historia yako, ama kwa wema ama kwa ubaya. Sasa anasema ilitukia siku moja hao wana na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, wanasherekea. Na inawezekana wanapanga, tukitoka hapa tutaenda kwa nani? Tukimaliza sherehe hii nani anazaliwa kama alikuwa na birthday, nani atafuata? Wanamtaja mwingine, tutaenda kwake. Wanapanga mipango mingi sana. Mwanadamu kuna wakati akiona anapumua, anatembea, ana uzima na uhai, anadhani atabaki kuwa hivyo siku zote. Sisi hatuna hatima juu ya kesho yetu, na ndio maana ishi leo kama kesho haipo. Kwa nini? Kesho sio yetu, kesho ni ya Mungu anayejua dakika zako mbele mbili zilizoko mbele yako, sio wewe. Na ndio maana saa zingine kulinga tu kwa sababu una uhai ni kukosea, kwa sababu hata uhai ulionao sio mali yako. Ni Mungu amekuazima, ni Mungu amekupa hiyo dhamana. Hasa ni siku moja iliyobadilisha maisha ya Ayubu. Huyu baba aliyekuwa tajiri, huyu baba aliyekuwa baba wa watoto 10, huyu baba aliyekuwa na heshima, huyu baba aliyekuwa na hadhi ya kiwango cha juu sana. Siku moja ilitosha kubadilisha kila kitu. Iheshimu siku moja, ithamini siku moja, usibebeshe siku moja mambo ya kuharibu mahusiano yako na Mungu ukabadilisha historia ya kwako. Sasa angalia, anasema mstari wa 14, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima. Kumbuka tumeona ng'ombe ni jozi 500 walikuwa wakilima, na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Tumeona punda wake walikuwa 500, hatutajiwi madume. Angalia kilichotokea mstari wa 15. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ng'ombe jozi 500, punda majike yalikuwa 500. Hatujaambiwa madume yalikuwa mangapi. Yametolewa, yameporwa, yameteketezwa, yamechukuliwa, Kiswahili kizuri, yameibiwa. Piga picha ya zizi la ng'ombe jozi 500 maksai. Piga picha ya punda 500 majike peke yake. Ni zizi kubwa kiasi gani? Asubuhi lilikuwa limejaa ng'ombe, limejaa punda. Jioni ya siku hilo hakuna kitu, kila kitu kimesafishika, mazizi yamekuwa meupe. Huyu baba ambaye jana yake mazizi yalikuwa yamejaa mpaka anawaza aongezeje ukubwa wa mazizi. Moyo wa Ayubu unapewa taarifa mbaya, taarifa za kuvunja moyo, taarifa za kukatisha tamaa, taarifa zisizofurahishwa. Anaambiwa ng'ombe na punda wametekwa na Waseba. Fikiri ule mradi ambao Mungu amekujalia kuwa nao. Jana jioni uliufunga vizuri, asubuhi ama usiku wa manane unapigiwa simu, wezi, majambazi wameshambulia, wameiba kila kitu. Namna ambavyo inashtua moyo. Wakati Ayubu anaendelea kutafakari hao ng'ombe jozi 500 na punda majike 500, anawaza ninafanyaje? Ninaishije? Maisha yanakwendaje? Ghafla anakuja mtu mwingine, mstari wa 16 anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu. Hebu rudia hilo neno, moto wa Mungu. Sio wa shetani, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi. Kumbuka tumesoma kondoo walikuwa 7,000. Moto umetoka mbinguni umeteketeza kila kitu. Yaani bado maumivu ya ng'ombe na punda hayajapona kwenye moyo wa Ayubu. Ni kana kwamba mtu anaweka chumvi kwenye kidonda kibichi, anapigilia msumari kwenye kidonda ambacho bado ni kibichi.
Anaambiwa, sikiliza, wale kondoo wako 7,000, moto umetoka mbinguni umewateketeza kondoo wote. Sio tu kondoo, na watumishi waliokuwa wanachunga wamelambwa na ule moto. Huyu mtumishi anasema, mimi nimekoswa koswa, mimi nimesalia ili nije nikuletee ujumbe ujue hauna kondoo hata mmoja tena. Kidonda cha pili, mradi wa pili, kampuni ya pili ya Ayubu imeteketea, imeangamizwa, haipo. Moyo wa Ayubu unaumia. Moyo wa Ayubu ukiwa unatafakari juu ya maumivu hayo, juu ya hiyo hali ngumu na mazingira mazito, anajiuliza, Mungu, mbona yamekuwa mfululizo? Mbona mambo yamekuwa hivi? Hajatulia. Mstari wa 17 anasema huyo alipokuwa akali akinena, maanake kidonda bado hakijapona, ni bado cha moto, kama ni damu bado zinatiririka. Anasema huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia. Ngamia wale 3,000 tuliowaona, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi. Manake wamepora ngamia na kuua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kwa hiyo ng'ombe, punda, kondoo, ngamia, hakuna kitu. Ingekuwa ni Dar es Salaam, ana frame Kariakoo, nyingine iko Sinza, nyingine iko Tegeta, nyingine sijui iko wapi. Unaambiwa moto umeteketeza, wezi wameshambulia, wamebomoa, wameiba kila kitu. Ninapiga picha mazingira aliyokuwa nayo Ayubu. Inawezekana akasema potelea mbali, haina shida, ninamshukuru Mungu bado nina watoto, ninajua mali zinatafutwa, madamu watoto na mimi tuko salama, haina shida. Angalia mstari wa 18. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine anakuja spidi. Nadhani moyo wa Ayubu kapiga tena pa. Angalia, anasema wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao. Ungekuwa wewe, nadhani ungeuliza wako salama? Angalia mstari wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Ni mimi na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Maana yake kwisha kila kitu, mali zake, watoto wake, ndani ya siku moja, sio baada ya mwaka, ndani ya siku moja kila kitu kimeteketea. Huyu baba aliyeamka asubuhi ni baba mwenye heshima, ni baba mwenye watoto 10, ni baba mwenye utajiri, ni baba mwenye mali nyingi, ni baba mwenye kila namna ya hadhi na heshima. Jioni ya siku hiyo anarudi chumbani kwake, baba ambaye hana mtoto hata wa kumtuma chumvi kwenda kununua chumvi dukani. Analala jioni, mazizi yake yote ni meupe, kana kwamba hao ng'ombe, punda, kondoo na ngamia wameenda malishoni. Ndo usiku ambao alikuwa akitoka nje anakuta makundi ya hao wanyama wakipiga kelele, wakizunguka, na yeye anasema, Mungu libarikiwe jina lako kwa baraka hizi. Anatoka usiku huo, mazizi yote ni meupe, hakuna kilichosalia hata kimoja. Nikuulize swali, unapokumbana na changamoto za kuyumba kwa uchumi, kufiwa na watoto wako ama watu wako wa karibu, mambo yako kwenda vibaya, hali yako kuwa ngumu, huwa unafanyaje? Vaa viatu vya Ayubu. Taarifa hizi hatuambiwi zilikuwa zinapishana muda gani, lakini inaonekana ni ndani ya muda mfupi, kwa sababu huyu wa kwanza alikuwa akieleza, anapoeleza ya kwamba, fikiri kwa mfano, najaribu upime kitu hapa, uangalie dakika ambazo yamkini walikuwa wanatumia kujieleza. Nataka uone tu, nichukulie mfano mstari wa 10 na ngapi, mstari wa 17. Anasema hivi huyu mjumbe, angalia anachokisema.
Nataka nisome tu maneno yale ambayo alikuwa anasema. Anasema Wakaldayo, nataka uangalie dakika sekunde zako zinakuwa ngapi. Na kusema Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaanguka ngamia, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wote watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hata dakika halijafika, labda ni sekunde kadhaa. Kwa hiyo ndani tukadilie kwamba zilikuwa ni ndani ya sekunde 5 5, kila mtu akileta ujumbe wake. Kwa sekunde 5, sekunde 5 za pili, sekunde 5 za tatu, mpaka sekunde 5 za nne. Ukichukua 5 mara 4 manake ni sekunde 20. Unasikia mambo ya umizayo moyo, tena mambo makubwa ambayo ndio uliokuwa unayategemea. Usije ukadhani ni jambo jepesi. Unajua saa zingine tunasema tunapita kwenye mazingira magumu, tumeumizwa, tumejeruhiwa, tumefanyiwa 1 2 3, lakini hatujafika mahali ambapo Ayubu alipitia kwenye maisha ya kwake. Sasa hebu tuone mwitikio wa Ayubu ulikuwaje. Twende mstari wa 20. Amepewa hizo taarifa, habari za ng'ombe na punda, habari za kondoo na ngamia, habari za watoto wake. Taarifa mbaya, ngumu, nzito zilipofika kwenye moyo wake, angalia mstari wa 20. Ndipo Ayubu akainuka akalilalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Nikasema hapa ninawaza kwa akili za kwangu. Jamani, sijasema ninatafsiri kilichoko kwenye Biblia. Ninawaza kwenye akili za kwangu. Moyo wa Ayubu ulilemewa. Ndio maana akajikuta amechana kwa kulilalua joho lake, na akajua asipojua namna ya kufanya atamkosea Mungu. Akakimbilia kwenye kusujudu, maana akakimbilia kwenye ibada ili kudhibiti moyo wake. Unisikilize, moyo wako unapokuwa umebeba taarifa mbaya, taarifa ngumu, taarifa tatanishi, usitumie akili zako kuvuka hapo, utamkosea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako ukishambuliwa na taarifa ngumu, mbaya, nzito, usitafute mahali pa utulivu ili kujiliwaza. Ayubu anatufundisha jifunze kumkimbilia Mungu. Biblia inasema ndipo akaanguka chini na kusujudu, maanake akautafuta uso wa Bwana, akamtafuta na kumkimbilia Mungu, kwamba Mungu, moyo wangu mahali ulipofika, hali ni mbaya, mazingira haya sio mepesi tena, hali nilionayo ni tete, Mungu nisaidie. Angalia mstari wa 21, maneno anayoyatamka, anasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi. Kiswahili kizuri, nilikuja duniani nikiwa masikini, sina kitu. Kama ni mali nimezipata hapa duniani, kama ni mafanikio nimewapata hapa duniani. Mimi nilikuja sina kitu. Mungu, ng'ombe, kondoo, ngamia, watoto nimewapata hapa duniani. Mungu, wewe unajua mimi nilikuja nikiwa sina kitu. Bahati mbaya sana watu tukifanikiwa huwa tunadhani ni akili zetu, ni ujanja wetu, ni nguvu zetu. No, Ayubu anasema nilikuja duniani sina kitu, nilikuwa masikini mimi, nilikuwa ni mtu wa chini kabisa. Anasema naam, ukifika wakati wa kurudi kwako, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Angalia anachokisema, kama Mungu ulinipa ngamia, kama Mungu ulinipa punda, kama Mungu ulinipa kondoo, kama Mungu ulinipa watoto, umeamua kuwachukua, jina lako libarikiwe. Thubutu yake. Unalibariki jina la Yesu katikati ya kufiwa na watoto 10. Biashara yako iliyokuwa ndiyo inayokutunza mjini imeteketea. Kampuni yako ambayo ndiyo iliyokuwa inasomesha watoto imefilisika. Taasisi yako ambayo ndiyo inayokufanya utambulike na uwe na heshima mjini imefika mahali imekufa. Halafu nasema jina la Bwana libarikiwe. Ni moyo wa mtu mmoja anayemjua Mungu vizuri. Huyu sio mtu anayemfahamu Mungu, huyu anamjua Mungu wake. Anasema Bwana, jina lako libarikiwe. Nilitegemea katika mazingira haya Ayubu aseme why me?
Aseme Mungu, mbona yamezidi? Mbona majaribu yamekuwa magumu na mazito? Hebu fikiri kwenye maisha ya kwako, yale uliyoyapitia 2024. Angalia namna ambavyo unalalamika na kunung'unika. Angalia namna ambavyo umekosa hata neno la shukrani kwamba Mungu umenipa uzima. Sawa, hivi vingine vimeondoka, lakini bado ningali hai. Tumelalamika, tumenung'unika mno, masaa yote tunanyosha vidole kana kwamba Mungu ametuacha na kututelekeza peke yetu. Lakini Ayubu katikati ya mazingira hayo analibariki jina la Bwana. Ukitaka kujua, angalia watu wakati wanapiga simu, sikiliza kile wanachokisema. Ndipo utakapojua kwenye mioyo ya watu kumebebwa vitu gani. Kuna watu wakija nasema, mtumishi, nimeombewa na watu wengi sana, maana yake nini? Amechoka. Nimetoa na sadaka, maana yake ni nini? Ameshachoka. Ngoja nikwambie theolojia ngumu. Hatujibiwi kwa sababu tumeomba, tunajibiwa kwa sababu Mungu amefanya. Mungu ni baba yetu. Si maanishi ni vibaya kuomba, lakini usiweke garantii kwamba Mungu anaweza akakupa madam tu umeomba. Kuna watu wameomba zaidi yako bado hawajapata na bado hawajaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini magumu na mazito yasikufarakanishe na Mungu wako. Usifike mahali tu kwa sababu ya mazingira magumu nayoyapitia yakakutenganisha na Mungu wako. Ayubu, angalia, anapita mahali pagumu kwenye mambo magumu sana, ndiko anakotengeneza, anakoboresha mahusiano yake na Mungu. Angalia mstari wa 21, 22, sorry. Anasema katika mambo hayo yote, yepi? Kondoo na ng'ombe kutekwa na Waseba, moto wa Mungu kuteketeza kondoo 7,000, Wakaldayo kuteka ngamia 3,000, watoto wa Ayubu 10 kuangukiwa na nyumba. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu, moja, hakufanya dhambi. Kuna watu wakifukuzwa kazini anaenda kunywa, akiachwa, akitelekezwa kwenye ndoa anatafuta mume mwingine. Hatutatui tatizo kwa kuanzisha tatizo lingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo linatatuliwa na namna iliyo sahihi ya kuvushwa kwenye tatizo. Usitegemee kwamba ukienda kunywa pombe ndo tatizo litaondoka. Ni kweli ukilewa uwezo wako wa kufikiri unapungua, kwa utajifanya umesahau. Pombe ikiondoka limesimama liko pale. Kwa hatujiliwazi kwa mambo magumu kwa kufanya dhambi ili kuhalalisha ya kwamba kama Mungu ameshindwa kufanya basi na mimi ninaacha. Sikiliza, kuna watu wanapita mahali pagumu kuliko wewe, bado wanasema Mungu ni Mungu ni Mungu kwenye maisha ya kwao. Acha kutishia nyau kudhani ya kwamba wewe kwa kumwacha Mungu basi Mungu atatiwa hasara. Ukiona Mungu amekuheshimu, amekupa neema, amekupa kibali, umependelewa tu. Mungu anaweza akawa na namna nyingi za kufanya na mambo yake yakaenda. Wakati Mafarisayo wanataka kumtambishia Yesu juu ya kunyamaza kwa wale watu waliokuwa naimba Hosana ajaye kwa jina la Bwana, akaambia sikilizeni, Mungu anaweza kageuza mawe. Yaani kusifiwa, Mungu kutukuzwa na kuheshimiwa hategemei watu, ila watu tukipata hiyo nafasi, Mungu ametuheshimisha. Sio muda wa kunyenyua mabega kwamba unajua mimi ni sorolisti, mimi ni mpiga kinanda, mimi ni mpiga gitaa, bila mimi mambo hayaendi. Jaribu ache uone. Mungu kazi yake hafanyagi mzaha. Ukiacha leo, Mungu atainua wengine tena bora kuliko wewe. Kwa hiyo madamu Mungu amekupa neema hiyo leo, tumika kwa unyenyekevu, tena kwa moyo wa kumaanisha. Angalia anachokifanya Ayubu. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Jambo la kwanza. Lakini la pili, hakumwazia Mungu kwa upumbavu, ya kwamba Mungu umezidi, mbona mambo yamekuwa magumu, mbona kwangu tu, mbona wengine sioni wakilia. Mungu si ungechukua mtoto mmoja mmoja, si unge... Hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu, kwamba Mungu kama umeamua kuniadhibu kwa namna hii na mimi naachana na wewe. Unaweza ukamfanyia kiburi Mungu wewe? Mungu sio mjomba, sio shangazi, sio baba mkubwa. Yeye ni Mungu mkuu mno. Uwezo wake ni mkubwa kuliko fahamu na akili zetu. Kumbuka, hajaumbwa, lakini ndiye aliyeumba kila kitu.
Uwezo wake ni mkubwa kuliko akili na tafakari zetu. Yaani hizo akili zetu zinazowaza juu ya ukuu na uungu wa Mungu, bado hatujafikia hata tone moja katikati ya bahari. Ukuu wa Mungu ulivyo. Yeye utukufu wake unatosha kusifiwa na kuheshimika. Utukufu wake unaweza ukaangusha mbingu za mbingu. Utukufu wake peke yake, sio yeye. Ni Mungu asiyeweza kufananishwa na kulinganishwa na chochote. Bahati mbaya inawezekana tumetengenezewa picha fulani na kumshusha Mungu hadhi yake na kumfananisha na vitu fulani vidogo vidogo. Mungu hayuko hivyo, ni mkuu kuliko unavyodhania. Fikiri kama mbingu zote hizi ambazo hata wanasayansi kuna vingine bado hawajatambua ni nini vimetokana na nini, na wenyewe wanafika mahali wanasema ni nguvu ya asili ambayo imewafumba kwenye hilo, na saa zingine tu wanachelewa na wanajua baada kidogo tu watasema ni Mungu aliyefanya. Wanasema ni nguvu ya asili iliyosababisha hivi, na hiyo asili ndiye Mungu aliyefanya kile ambacho kinachanganya akili za wasomi. Ujue Mungu hapimiki kwa akili zetu. Na ndio maana Ayubu anafika mahali anasema no, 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 no. Sitamani haya ninayoyaona yafike mahali ya kudogoshe, ya kupunguze hadhi yako Mungu ulivyo. Wewe ni Mungu mkubwa mno. Hata katikati ya hivi ambavyo mimi ninaviona vimenichanganya kichwa na akili, ufahamu wangu umefika mahali umegota, wewe bado ni Mungu na nitaendelea kukuishi kwa namna ambavyo nimekuwa na ukamilifu na uelekevu mbele zako. Hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ulipokubana na mambo magumu mwaka huu ulifanya nini? Uliambiwa una ugonjwa, hakuna dawa. Umetelekezwa, umeachwa na watoto wako na madeni. Mlikuwa kwenye mahusiano na watu wanajua, na kwenye status uliweka, halafu umeachwa. Umepata mimba mwaka huu, inawezekana mimba 2 3 zote zimeharibika. Wewe ndiye uliokuwa unategemewa na familia kuleta mkate wa kila siku, halafu umefukuzwa kazi. Ulifanyaje? Ulionyesha mwitikio gani kwa Bwana na kwa watu? Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Wacha tuombe. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Sante kwa uaminifu na wema wako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni yote katika yote. Jina lako inawezekana halifanani na sifa ya jina tulilokupa ili uitwe Mungu. Matendo yako haya tunayoyaona ni sehemu tu katika mengi na makubwa ambayo unayafanya usiku na mchana, na ndio maana wewe ni zaidi ya yote tunayoyaona kwenye maisha yetu. Pokea sifa, heshima, adhama na tukuzo kwa namna ulivyo Mungu kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Namba ya sadaka. Tukisema namba ya sadaka manake andika kama hauna. Si usikilize, uandike. Namba yetu ya sadaka, wale walionayo wanaweza wakawa wanathibitisha ili kujua zile namba ziko sahihi. Namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tuma sadaka yako hapo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tukirudi tutaanza mapema pia kuendelea na kipande chetu cha pili. Mungu akubariki sana.